Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kuchanua mbawa zake katika ulimwengu, kwa sababu tunaishuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club ni miongoni mwa klabu ambayo inafuatiliwa kwa sasa duniani na baadhi ya mashirika makubwa, baadhi ya taasisi kubwa. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo klabu hii inafanya vizuri kunako michuano mikubwa inayosimamiwa na CAF, na kwa upande mwingine klabu hii imeweza kujizolea umaarufu mkubwa duniani kwa sasa. Sasa habari njema kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Try Again ameweza kupata mwaliko wa kuhudhuria vipindi ambapo vipindi hivi vinasimamiwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu duniani FIFA, ambapo vimeweza kutolewa katika mji wa Tangia uliopo katika nchi ya Morocco, ambapo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba Salim Try Again ameweza kushiriki kozi ya diploma katika uongozi wa klabu, ambapo kozi hii inatolewa na FIFA, kwa Kiingereza inafahamika hivi Diploma in Club Management. Hii ni fursa kubwa ambayo Simba wameweza kuipata na itawasaidia kuweza kuboresha uendeshaji wa klabu, kwa sababu mwenyekiti wa bodi anakwenda anasikiliza kozi hiyo, na Simba itakwenda kuwa miongoni mwa timu bora, ambapo kwa upande mwingine itakuwa ni mfano wa kuigwa na timu nyingine barani Afrika, kwa sababu ni klabu ambayo inapata mialiko mikubwa kutoka FIFA na CAF. Na ikumbukwe Simba ndiyo timu pekee iliyotoa kiongozi kunako ukanda huu wa Afrika Mashariki, na Simba ni miongoni mwa timu tatu ambazo zimeweza kutoa wawakilishi katika mkutano mkubwa ama katika kozi kubwa ya Diploma in Management, ambapo diploma hii imeweza kutoa timu tatu barani Afrika ambazo zimeweza kushiriki kozi ya Diploma in Club Management. Na ikumbukwe kozi hii imeanza tarehe 8, imeanza tarehe 4 na inamalizika siku ya leo tarehe 8 mwezi Februari 2023, na inasimamiwa na rais wa shirikisho linalosimamia mpira wa miguu duniani FIFA Gianni Infantino, bila kumsahau aliyewahi kuwa kocha wa klabu ya soka ya Yanga Arsene Wenger ni miongoni mwa watu ambao wanatoa masomo katika kozi hii fupi ama vipindi vifupi ambavyo Simba wameweza kupata mwaliko, ikiwa ni miongoni mwa timu tatu ambazo zinatokea barani Afrika ambazo zimeweza kupata mwaliko. Kwa hiyo tunaona FIFA pamoja na Simba Sports Club wana mawasiliano mazuri, na Simba pamoja na CAF wana mawasiliano mazuri, ndiyo maana Simba imeweza kulamba dili nono hili kupitia kwa Salim Try Again pamoja na uongozi wa Simba wameweza kulithibitisha hili. Tukianzia kwa upande wa Simba Sports Club wameweza kusema hivi: Rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA Gianni Infantino akisalimiana na mwenyekiti wa bodi Salimu Muhene Salim Try Again baada ya kushiriki moja ya vipindi vinavyoendelea kwenye kozi ya diploma katika uongozi wa klabu inayotolewa na FIFA, Diploma in Club Management, inayofanyika katika mji wa Tangia, Morocco. Try Again ni moja kati ya wajumbe watatu kutoka Afrika ambao wanashiriki kozi hiyo, ambapo kwa upande wa Afrika Mashariki alichaguliwa yeye peke yake. Huu ni mwendelezo wa FIFA kutoa kozi hiyo, kwani ilianza nchini Katari wakati wa kombe la dunia likiendelea, ambapo pia Try Again alishiriki. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona Simba wamepewa mwaliko wa pili, hata kule Katari aliweza kushiriki. Lakini kupitia kwa Salim Try Again naye akaweza kupigilia pini na kusema hivi: nipo mjini Tangia Morocco, ambapo nashiriki kozi ya diploma katika uongozi wa klabu inayotolewa na FIFA, Diploma in Club Management. Hii ni fursa kubwa ambayo Simba tumeipata na itatusaidia kuboresha uendeshaji wa klabu yetu. Tutakuwa moja ya klabu ya timu bora ambayo itakuwa mfano kwa timu zingine. Wakati hili linaendelea, tukumbuke pia FIFA na CAF wanaendelea na maandalizi ya Super Cup ambapo Simba watakwenda kushiriki michuano hii. Huyo ni Salim Try Again akifunguka kuhusiana na michuano ya African Super Cup ambapo michuano hii ikumbukwe ni timu 8 tu ambazo zitakwenda kushiriki michuano hii, na Simba ni miongoni mwa timu pekee katika ukanda huu wa Afrika Mashariki ambayo itakwenda kushiriki michuano hii ya African Super Cup inayotarajiwa kuanza kutimua vumbi mwezi wa 8, mwezi Agosti mwaka huu 2023. E bwana, wewe kama ni mdau wa Simba, hebu nenda eneo la comment ka comment hapo kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kupata mialiko FIFA na CAF. Kama mwana Msimbazi unajivunia vipi? Hebu nenda katupe dongo kwa mtani kidogo hapo. Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.